Leo niko hapa kwenye tawi la ofisi za Tulia Trust, na kama wananchi wanavyofahamu, Tulia Trust inajishughulisha na mambo mengi. Moja kubwa kabisa, tunajishughulisha na misaada kwa jamii, na misaada hii tunaitoa kwenye eneo la elimu na afya, na pia tunawawezesha wananchi kiuchumi. Sasa kwenye ili eneo la kuwawezesha wananchi kiuchumi huwa lina ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni wale ambao huwa sisi tunawapa mitaji, alafu tunawafuatilia tu namna wanavyoendelea, yani wanapewa mitaji bure, na huwa wanapewa wiki ya kwanza ya March kila mwaka, wiki ambayo ni ya wanawake. Kwa hiyo huwa tunawapa wanawake. Lakini ngazi ya pili ni wale ambao wanakuja wengine wanaomba mtaji, mwingine ni mzee, mwingine pengine sio mwanamke ni mwanaume, lakini ana hali ngumu, kwa hiyo na wao tunawasaidia kwa kiasi tunachoweza. Na ngazi ya tatu ni hii ambayo tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, yani wanapewa mikopo kidogo, wengine wanaanza na 50,000, yani wale wa kawaida kabisa, kina mama wanauza mboga au vijana wanauza karanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao tunawasaidia. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya hili eneo la tatu ambalo tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, na leo tunafurahi kwamba kikundi kimojawapo cha hawa wajasiriamali ambao walianza kama wadogo na sasa wanakuwa wajasiriamali wakubwa, na walianza kwa kukopa wakiwa watano milioni 1, kwa hiyo wakawa wanapewa kila mtu 200,000, lakini wao kama kikundi walianza na milioni 1 na sasa wamefikia sehemu ambayo wanaweza kupewa milioni 50. Kwa hiyo nimekuja na mimi kushuhudia tukio hili, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana wa Tulia Trust, wanafanya kazi nzuri na wengi sana wanaifahamu Tulia Trust kwa maana ya kule mtaani watu wanapoenda kutoa mifuko ya simenti hapa, ama wanapeleka mabati hapa na pale, au tunajenga labda bweni la watoto wa kike eneo fulani. Lakini Tulia Trust inafanya mambo mengi, na leo niwapongeze kundi lingine la vijana wa Tulia Trust ambao wao wanafanya kazi kwenye ofisi. Sasa hapa leo tuko tawi la Uyole, wamefikisha kikundi hicho ambacho kilianza kwa kuchukua milioni 1, sasa kinaweza kupewa milioni 50. Lakini tunazo ofisi zetu kwa maana ya makao makuu yako Rungwe Tukuyu, na pia tuna tawi lingine liko Kyela, na haya yote yanahudumia kwa sasa mkoa wa Mbeya, na tunaamini Mwenyezi Mungu kadri anavyotujalia tutaweza kufika na maeneo mengine ili tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Sasa hili eneo la uwezeshaji lengo lake hasa ni kuifanya taasisi iweze kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Hii si taasisi ya kibiashara, ni taasisi ambayo inafanya kazi hii ya kuwezesha wananchi, lakini katika ile riba ndogo ambayo inapata ndio ambayo tunaipeleka kwenye jamii kwa ajili ya kujenga madarasa ama wakati mwingine kukarabati na vitu kama hivyo.
Jina naitwa Xavier Mchilo, ni mshauri wa mambo ya kifedha kwa kikundi cha Uwati Ujinte Group kinachopatikana Uyole, njia panda. Shughuli zetu tunajihusisha na shughuli za uwakala ukatishaji tiketi wa mabasi mbalimbali yenda mikoa mbalimbali, ikiwa ni Dar es Salaam na mikoa mingine yote ya Tanzania nzima. Kwa mara ya kwanza wakati tunaanza kukopa hapa hela tulikopa 2018, tulianza na kiasi cha shilingi 200,000. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa tumelipa, tukaenda awamu ya pili, awamu ya tatu mpaka tumefikia awamu hii hapa. Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, afu pia tunamshukuru Tulia Ackson Mwansasu kwa kutuwezesha wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kukopa pesa kwa riba ndogo. Kinachokwamisha wajasiriamali wengi au wengi wetu tunakwama wapi? Tunakwama kwa upande wa mabenki. Mabenki riba yao ni kubwa mno. Kwa hela za Tulia Trust ni kama umpewa bure, kwa sababu riba 2% ni riba ambayo haiumizi kabisa. Kwa kwetu ilikuwa haituumizi kabisa. Na ndio maana tulienda kasi, tumepanda kwa kasi ya ajabu mpaka tumefika hatua hii hapa. Na malengo yetu sisi sio kuishia hapa. Ndio maana tulikuwa tunamtaarifu meneja kuwa tunaomba uandae kibubu kiwe kikubwa, kwa sababu tuna lengo la kuchukua karibu milioni 100 awamu inayokuja, na tunaweza, kwa sababu tunaamini kwa vyanzo tulivyonavyo na vile ambavyo tunaenda kuvianzisha tutaweza kurejesha vizuri bila matatizo yoyote, na hatujawahi sumbua, na tunaahidi hatutakuangusha mama. Tunaomba muwashike mkono na watu wengine. Watu wengi wana shida na hizi hela, lakini wanashindwa kwenda kwenye mabenki kwa sababu ya masharti ni mengi. Tulia Trust, wananchi wenzangu au wajasiriamali wenzangu wadogo wadogo, Tulia Trust hela ni za bure. 200,000 unaleta riba ndogo 2% ni hela ndogo sana jamani. Njoo mchukue hela jamani, changamkieni fursa. Au angekuwepo mama, angekuwepo labda mikoa ambayo imechangamka kama Arusha, ingekuwa watu tungekuwa wengi, lakini nashangaa hadi leo eti milioni 50 tuko sisi peke yetu. Sisi tulikuwa tunajua labda tuko watu wako watu vikundi zaidi ya 5 au 6, lakini tuko peke yetu. Naamini mama, awamu ijayo baada ya mwaka mmoja Tutakuita tena tupige picha tena hapa, tutachukua milioni 100.
Naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust na hapa tuko tawi la Uyole Tulia Trust ambao ofisi yetu ilianza mwezi wa 11 2018 hapa Tulia Trust, na tumeweza kuhudumia watu wengi Mbeya mjini, na sasa tumeanza kutoka nje ya Mbeya mjini, tunahudumia Mbalali, Mbalizi ambao ni Mbeya vijijini. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu waendelee kujiunga na Tulia Trust kwa sababu riba zetu ni nafuu. Tanzania nzima huwezi kukuta ofisi ambayo inatoa riba ya 2%. Ni Tulia Trust peke yake, na kwa sababu tunafanya kazi na jamii, riba yetu inarudi moja kwa moja kwenye jamii. Ukija kukopa Tulia Trust uwe na uhakika utakuwa umechangia kujenga madarasa, umechangia miundombinu ya afya. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha kuja kukopa Tulia Trust kwa sababu tunawalea vizuri wateja wetu, tunawafundisha maana ya ujasiriamali na kwa nini wakope Tulia Trust. Karibuni sana, na leo tuna kikundi ambacho kimetufanyia jambo zuri, na sisi kama Tulia Trust tumeona ni busara tukiweke hadharani ili watu waweze kuona kwamba tunayoyazungumza ni ya ukweli.